Mwandagasia,
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
bila shaka unaendelea vyema bwana.
Huku tupo kama hatupo, lakini tulikuweko huko tutokako, ndugu yangu.
Sawa sawa. Sasa ndugu zako hawa, maana wewe ndo ndugu zako hawa wazungu hawa.
Kweli mimi sinaishi nao huku, mimi naishi nao huku.
Eh, eh,
Kwa hiyo mimi Mwakilembe nakaa nao watu sawa, ninakaa nao kabisa.
eh, eh,
Sasa ninafahamu jinsi wanavyoishi, mambo yao jinsi yanavyoendesha endesha. Ni kama watu fulani hivi ambao kama wanakimbilia mahali fulani. Kwa hiyo Mwakilembe mimi nakupata vizuri sana. Ndugu zangu ndio, ni ndugu zangu, nitafanyaje sasa? Ni ndugu zangu, lakini ndugu zangu ambao wameamua kunigeuka.
eh, maana mm.
Maana sasa hawa ndugu zangu wana mambo mengi ya ovyo, mengi ya ovyo Mwakilembe.
Eh,
Lakini sasa nitafanyaje? Kwa hiyo tunaishi nao hivyo hivyo kibishibishi, lakini ninapanga Mwakilembe, nafikiria kidogo nirudi Afrika mimi, itabidi nirudi tu Afrika nyumbani huko.
mm, mm,
Nimekaa huko Odessa muda mrefu kidogo, itabidi sasa nijiandae kuja Afrika nyumbani.
mm, mhm.
Nimemisi kula viazi mbatata.
Sawa sawa. Sasa kabla haujaondoka huko, ndugu zako hao kwanza walitoa arrest warrant ya kumkamata rais wa dunia, ya kumkamata mtakatifu wa vita, lakini hiyo tumeiona, isipokuwa sasa huyu bwana Dmitry Medvedev, mwenyekiti huyu wa baraza la usalama la Urusi, ambaye aliwahi kuwa ni rais wa Urusi, wakiwa wanapokezana kijiti, wakiwa wanacheza danadana kumchezea Marekani yeye na Putin.
Ndio. Ndio.
Huyu bwana amesema kuwa tunaangalia hiyo mahakama alafu tuone kama tunaweza tukailipua hiyo mahakama. Sasa kauli ya namna hii, wewe umekaa na ndugu zako hao huko, wewe unaiongeleaje kauli ya namna hii?
Mwakilembe, hii dunia inahitaji watu ambao ni jeuri kidogo, watu ambao ni jeuri kidogo, lakini wenye akili kubwa, sio akili nyingi, akili kubwa.
Mm.
Kwa sababu unaweza ukawa na akili nyingi lakini sio timamu.
Mm-hmm.
Kwa hiyo amesema kwamba anataka kulipua ICC, si ndio?
Eh, ndio.
Unajua wakati mwingine Dmitry Medvedev ni mtu ambaye anawafahamu sana ndugu zake, japo wakati mwingine anatumia utani mwingi, maneno mengi, lakini ni sio tu kulipua Mwakilembe, ni kuifuta, kwa sababu mpango hii Mwakilembe, ngoja nikupe siri moja.
Eh. Ehe.
Hii unajua wewe siri ya Mwakilembe.
Mm. Mhm.
Wewe unamshtaki Vladimir Putin na yule mwanamama anaitwa Belova, yule Belova, eti kwa sababu walichukua watoto kutoka nchini Ukraine na kuwapeleka Urusi.
Mm. Mhm.
Sawa? Sasa watoto wale wamefiwa na wazazi wao.
Mm.
Watoto wale pia vile vile wale watoto hawana makazi maalum.
Ndio.
Lakini pia vile vile Mwakilembe wale watoto, sawa?
Mhm.
Kule Ukraine kuna vita.
Ndio.
Sasa yupi ambaye amefanya la maana kuwachukua watoto na kuwapeleka sehemu salama zaidi ama kuwaacha wauawe huko nchini Ukraine vitani? Yupi Mwakilembe amefanya jambo la maana? Naomba nisaidie. Yule ambaye amechukua watoto ambao wametelekezwa, ambao hawana makazi, ambao wazazi wao wameuawa, ambao wako vitani, na kuwapeleka sehemu salama zaidi na kuwahifadhi, kuwapa hifadhi nzuri zaidi, sehemu yenye amani, na yule ambaye sasa Mwakilembe, maana kosa kubwa ni hilo.
Mm. Ah, sasa
Hilo kwao ndio kosa kubwa.
wao
Hilo kwao ndio kosa kubwa, kwamba wanamshtaki Putin moja kwa uhalifu wa kivita, lakini kubwa kuliko ni mwanamama Belova ambaye anahusika na mambo ya watoto nchini Urusi, kuwachukua watoto Ukraine na kuwapeleka nchini Urusi, sehemu ambayo ni salama zaidi, wamemshtaki.
uh-huh. Mm.
Sasa watu Mwakilembe wana Mwakilembe nadhani huwezi kuwa na akili kila siku.
Wao ni kwa sababu wamezoea. Walipoivamia Afghanistan hawakujali kuhusiana na watoto na wamama. Walipoivamia Libya hawakujali kuhusiana na watoto, watoto na wenyewe wakafia huko. Walipoivamia Iraki hawakujali kuhusiana na watoto. Kwa hiyo ni unyang'au wamezoea, ni ujambazi wamezoea.
Aliwahi kusema Julius Kambarage Nyerere ya kwamba mtu yoyote ambaye amezoea kula nyama ya watu hawezi kuacha.
Ndio.
Mtu yoyote ambaye amezoea kula nyama za watu hawezi kuacha.
Lakini pia tabia hii ni kama maji ya baharini. Maji ya baharini ukipiga ukajichanganya kwa bahati mbaya, ukapiga pafu la kwanza, utapiga pafu la pili, utapiga pafu la tatu, kwa sababu yana chumvi sana. Ukijichanganya tu ukaenda pafu la kwanza, la pili hilo, la tatu hilo, la nne hilo, habari yako imeishia hapo. Mwakilembe akifanya Putin kosa, wakifanya wao ni sahihi. Nikwambia hivi, mbona Marekani amechukua watoto nchini Ukraine? Nani amemshtaki? Mbona Marekani amechukua watoto nchini Afghanistan wa kutosha? Umeona? Kachukua watoto wa kutosha. Nani ambaye amemshtaki Marekani kwa kuchukua raia wa taifa lingine pasina ruhusa ya mtu wa taifa husika na kuondoka nao akawapeleka Ulaya, akawapeleka wengine Marekani, wengine si Rwanda huko sijui. Afrika ina vituko sana Mwakilembe. Unachukua watu wa wasiwasi unawapeleka Rwanda. Hiyo ni akili kweli? Sasa nani ambaye amemshtaki? Nani ambaye kamshtaki Marekani kwa uhuni kama huo? Sio tu hivyo Mama Mwakilembe, huyu Marekani amekuwa akichukua raia maeneo tofauti tofauti duniani. Nani ambaye amekuwa akimshtaki yeye? Unaelewa? Amekuwa akichukua watu maeneo tofauti tofauti wenye uwezo tofauti tofauti. Nani ambaye anamshtaki Marekani? Kwa hiyo Mwakilembe, hiyo kauli aliyoizungumza mtaalamu Dmitry Medvedev ya kwamba anaweza atakuja kuilipua Urusi, nani kuja kulipua hiyo ICC. Ndio maana Mwakilembe kwamba ICC ni kama kikundi tu cha wauni ama kichaka cha walanguzi, ni kichaka, kile ni kichaka Mwakilembe, kwa sababu wao wazungu ndio wanaoongoza kwa kufanya uhuni duniani, lakini hawashtaki. Sio, umeelewa? Wazungu ndio wanaoongoza kwa kufanya uhuni duniani, lakini hawashtaki. Kwa hiyo ni mara ngapi kule Marekani mwaka huu peke yake zaidi ya watu weusi 600 wamechapwa risasi mwaka huu peke yake, mwaka 2023. Nani kawashtaki? Sawa, kuna kesi nyingi duniani zimefanyika, nyingi amefanya Marekani kwa kuonea watu, kesi nyingi sana Mwakilembe, nyingi. Nani kawashtaki? Sawa, kuna ubakaji mwingi umefanya wanajeshi wa Urusi wa Marekani hao wameua watu pale Iraq wa kutosha, wamebaka, wamepola. Nani kawashtaki? Wanajeshi wa Marekani hao hao wamefanya uharibifu mkubwa Libya, wameua na kiongozi wakamuua pia, wameua wananchi na viongozi pia wakaua. Nani kawashtaki Mwakilembe? Kwa hiyo ukiangalia watu wamezoea, sawa, wamezoea.
Hakuna.
Aliyezoea vya kuchinja, vya kunyonga hawezi, vya kunyonga hawezi. Kwa hiyo aliposema kwamba huyu jamaa Dmitry kwamba tutakuja tulipue, ni kweli. Na Mwakilembe kama kitu kimoja, hii ICC mwisho wake umeshafika, mwisho umefika. Mtu yoyote ambaye anapambana na Urusi mwisho wake wala hafiki mbali, hafiki mbali. Mtu yoyote ambaye anaingia vitani na Urusi hafiki mbali. Hii ICC unasikia tu ICC, utasikia tu majanga huko, utasikia tu hawa watu wameingia pabaya, na Mwakilembe sio wao, wametumwa. Wametumwa na Marekani, wametumwa na Umoja wa Ulaya, wametumwa na manyang'au, kwa sababu manyang'au wamezoea. Mwakilembe hii ICC haifiki mbali. Na kwamba hivi, na Mwakilembe, mahakama nchini Urusi imeshatoa na wenyewe pia kauli ya kwamba wale majaji wote wa ICC, majaji wote wa ICC nao wanaanza kuchunguzwa. Yaani maana ni kwamba ni titi for tati. Ukimwaga mboga tunamwaga nini? Tunamwaga ugali.
Ugali.
Mahakama ya ICC, wale majaji wa ICC wale, mpaka Fatou Bensouda yule kiongozi wao mwenyewe yule, wanaanza kuchunguzwa na wenyewe upya. Nani anawachunguza? Ni Urusi. Kwani wewe ni nani bwana wewe?
Anawachunguza kwa
Wanawachunguza kama wana akili timamu. Wanafungua mafaili yao. Mafaili si hapo, mafaili si hapo. Kwani Bojo ilikuwaje Bojo? Bojo ilikuwaje? Bojo alifungua mafaili kama Bojo. Boris Johnson, mbali na kwamba ni waziri mkuu, umewahi kuwa jasusi, umewahi kuwa mpelelezi wa Urusi. Katika ujana wako wewe Bojo, katika ujana wako kabla hujatoka mpaka miaka 2000 ulikuwa ni jasusi wa Urusi. Sawa? Na mke wa Bojo nasikia mke wake ni Mrusi, yule mke wake. Sio wanasema ya nafsi ya asili huko ya huko huko. Sio Makeni. Kwa hiyo sasa Bojo yeye amekuwa jasusi wa Urusi. Bojo kwa Bojo. Bojo unapata wapi nguvu ya Ya kumshambulia Urusi wakati wewe mwenyewe umekuwa kibaraka wao.
Eh. Ehe.
Sawa, wanafungua mafaili Mwakilembe, mafaili si hapo.
Eh.
Wanafungua mafaili tu. Wale majaji wote wale na kesi mbalimbali.
Eh.
Wale majaji wote wale wala rushwa kubwa. Angalia Mwakilembe, angalia nani huyu alikuwa nani huyu alikuwa waziri mkuu wa Uingereza. Nani anaitwa huyu Mary Elizabeth Truss.
Aha.
Mary tangaza keo mimi tumpige, aliyesema eti kwamba ili kumzuia Putin tumpige nuclear.
Eh.
Yaani waziri mkuu wa Uingereza anahimiza kwamba Urusi apigwe nuclear. Sasa nani atakayepigwa nuclear hapa kati ya wao na yeye?
Ni mm. Ni ehe.
Sawa? Basi mafaili yakafunguliwa tu. Tunafungua mafaili Mwakilembe.
Eh.
Ukizingua tunafungua mafaili. Mbona kazi nyepesi?
Ehe.
Tunafungua mafaili. Mafaili yakafunguliwa. Kumbe bana aliyekuwa waziri mkuu Elizabeth Mary Truss huyu aliyedumu madarakani kwa siku 45 tu katika historia.
Ehe. Ah.
Huyo ni waziri sasa. Huyo ni waziri yani takataka. Sasa huyo ni takataka sasa. Amekaa madarakani kwa siku 45 tu akatumbuliwa chapu. Kwa sababu gani? Mafaili yalifunguliwa na klipu zikatolewa, video fupi ya kwamba huyu waziri mkuu huyu na yeye aliwahi kumtukana Queen Elizabeth akamwita malaya mwaka 1954.
Eh.
Aliye waziri mkuu huyu aliwahi kumwita Queen ambaye ni kama mungu wao pale Uingereza.
Eh.
Queen si kama mungu wao Mwakilembe.
Eh.
Sasa huyu waziri mkuu huyu nani, Mary Elizabeth Truss aliwahi kumtukana waziri mkuu nani, malkia wa Uingereza akamwita malaya.
Mary Truss. Mm. Mhm.
Sasa ile anafunguliwa, yuko wapi sasa?
Mm. Yuko mtaani.
Yuko wapi sasa hivi? Anaendelea kwa mbunge, si ni mbunge huko si chama gani? Si aendelee kwa mbunge.
Mm.
Kwa hawa majaji wote hawa ni vibaraka tu. Lengo kubwa la Marekani.
Mhm.
Marekani alikuwa yuko salama zaidi, alifikiri kwa sababu Marekani alikuwa amepandikiza vibaraka raia duniani kote. Ndio lengo la Marekani na lengo la Wayahudi. Alikuwa ameweka mavibaraka duniani kote.
Mhm.
Duniani kote ameweka vibaraka Marekani kote.
Mm. Mm.
Sasa Urusi yeye anasema hivi, majaji wote wakae mkao wa kula. Majaji wote wa ICC
Mhm.
watakiwa moto. Majaji wote wa ICC wakae mkao, wanachunguzwa Mwakilembe, na sio tu kuchunguzwa, wanafuatiliwa kwa ukaribu mno.
Mm. Mm.
Kwa ukaribu mno wanafuatiliwa, kwa sababu wameingiza wewe ni nani? Unasema eti nani katika dunia hii amewahi fanya nani? Ulaya nzima ile maisha magumu, yaani unabunga, hali ni mbaya Ulaya nzima kote,
Mm. Mhm.
kote Mwakilembe kote. Sasa wewe sembuse ICC kikoba hicho kikundi cha upatu. Mwakilembe, ICC ni kikundi cha upatu.
Ehe.
Kama kesi ya William Ruto mwenyewe, Ruto hapo Kenya anajiita sasa.
Eh.
William Ruto mwenyewe walishinda kesi ya ICC.
Eh. Eh.
Wakina Uhuru walishinda kesi ICC.
Eh. Eh.
Sawa? Na walisababisha mauaji ya watu zaidi ya 1000 mwaka 2007 uchaguzi mkuu nchini Kenya.
Ah.
Wakafunguliwa mashtaka ya uhalifu wa kivita. Sawa?
Mhm.
Walishinda kesi. Sasa utakuja umshinde Vladimir Putin. Wao wamewekwa
Wakati Uhuru Kenyatta tu mwenyewe amekushinda kesi.
Sasa kama Uhuru mwenyewe amezidi akili. Uhuru tu amezidi akili. Sasa wewe okay, hata yako sawa. Hata kama sema wamkamate. Unamkamatia wapi? Unamkamatia chooni au wapi? Wale wanajifurahisha tu. Wale ni washereheshaji wanajifurahisha tu, lakini katika uhalisia ni kwamba hawawezi kufanya chochote isipokuwa wajiandae kisaikolojia.
Mm.
Balaa linakuja. Yaani wajiandae, balaa linakuja.
Mm.
Lakini unasema hicho Putin ni ICC. Sasa kwani Putin kwanza Mwakilembe, mimi nikajiuliza Putin wa nini?
Eh. Aha.
Lavrov si upo?
Eh, eh.
Lavrov naye husiki? Lavrov husiki.
Eh, anahusika.
Nani Dmitry si upo?
Eh, yupo.
Wakina Peskov si wapo wale?
Eh.
Kuna Maria Zakharova si wapo?
Eh.
Sasa kwa nini waende mbali? Wakitaka wapime uzito wa jambo, Wajipime kama wao wanajiweza vizuri, wajipime vizuri, wakitaka wajipime.
Mm. Mm.
Vizuri basi wao wamkamate mmoja tu, yaani wakitaka wajipime vizuri kama wao wanajua kukamata.
Mm. Mhm.
Mnapenda kukamata watu ni ovyo.
Mm.
Wakitaka wajipime vizuri kama wao wameshiba wako vizuri, wanamweza Putin, wamshike mmoja tu, wamshike tu hata msemaji basi wamshike.
Msemaji mbali, umesema huyu nani? Sergei Lavrov huyu waziri wa mambo ya nje, si kila siku anazunguka anatoka nje ya Urusi, si wamkamate huyo?
Wamshike hapo, wasikilizie mziki wake, wasikilizie kunako, kwa sababu hawa watu unajua Afrika, kumbe Mwakilembe Afrika basi tu, yaani sisi Afrika Mungu atusaidie.
Eh,
Mwakilembe, kwa hiyo mambo ni hayo, na kumkamata huyu bwana Putin ni kitu ambacho hakiwezekani.
eh.
Ni sawa na ngamia apenye kwenye tundu la sindano, ni ngumu sana, ni kitu ambacho hakipo.
Mhm. Mm.
Wao ni wafurahishaji tu, washereheshaji, waiva mapambio, ni vibaraka wakubwa. Wao wenyewe wameajiriwa pale, ni wameajiriwa wale, wameajiriwa wale, ni waajiriwa tu, basi wao ni Marekani.
Mhm. Eh.
Kwa Mwakilembe, jambo hili nimelisikia na ni kwamba ni kweli, wasipokuwa makini, wasipokuwa ile ofisi ya ICC ile italipuliwa.
Eh. Mm.
Yaani wasipokuwa makini utasikia.
Ehe.
Lakini Mwakilembe nikwambia kitu kimoja, Mungu atupe uzima, Mungu atupe uzima, utaona.
Ah. Ah.
Mimi Mwakilembe yangu ni hayo.
Mimi ninakushukuru sana sana ndugu yangu.
Mengine tu ni mengineyo, lakini tuseme tu wazi kwamba vitabu vyao vile vya ukuu wa Afrika, kwa maana kwamba Afrika chimbuko la ustaarabu duniani, kipo sokoni, na nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia kipo sokoni.
Mhm. Mm.
Wapige namba tu 0762 15 50 25.
Mm.
Mimi yangu ni hayo ndugu yangu.
Nakushukuru ndugu yangu.
Haya.